Vitu vingi sana, lakini nakutia moyo, ipo siku yako, ipo siku yangu, ipo siku yako, kwamba siku moja utabarikiwa. Lakini ni kuchukua tu hatua, sio kwamba ipo siku yangu alafu umelala ndani hufanyi kazi, ujishughulishe alafu unajipa sipo siku yangu.
Utabarikiwa.
No, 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 no. Itabaki kila siku ipo siku yangu, ipo siku yangu, hakuna kitakachoendelea. Lakini ipo siku yako, toka, fanya maamuzi, fanya kazi.
Christopher huyo katoa nasaha kidogo kwa vijana. Anakwambia usikate tamaa.
Sio vijana tu, sio vijana wote wote, maana unajua ipo siku yangu, ipo siku yangu, lakini huonyeshi kwamba na mimi hii kweli ipo siku yangu, ukachukua hatua ya kusema kwamba bwana, naisubiria ile siku yangu, nikafanya kitu kwa ajili ya hiyo siku yangu, yani naweza kuchukua hatua labda kuomba naenda kufanya kazi Yeah.
Tumetoka hata wote ili aweze kubarikiwa. Tukamsikiliza Lightness anasema hatasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yake kabisa.
Exactly.
Na tunaamini kweli kila mmoja Mungu ni baba yake, maana hatakusahau.
Yes.
Kwa nini akusahau? Mwanadamu anaweza akakusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau.
Hawezi.
Ni Lightness Vincent anasema hatosumbuka, na ni kweli hatosumbuka kabisa katika maisha yake. Hata mimi siwezi kusumbuka kwa sababu najua Mungu ni baba yangu kabisa. Kwa nini anasema hivyo basi? Ana vitu vizuri sana. Unajua kwa nini?
Yes.
Hebu angalia kwa mfano.
Uh-huh.
Mungu maua ya kawaida anayavika. Maua ambayo ni mimea tu. Lakini sasa jiulize, wewe ni mwanadamu ambaye unamwabudu, unamsifu, kwa nini akusahau?
Hilo ni kitu ambacho wewe umekaa umetathmini, ni kweli kabisa. Yaani Mungu wetu ni Mungu wa ajabu siku zote. Ni Mungu wa ajabu.
Kwa kweli mpenzi msikilizaji, huu wimbo ni wa ajabu sana. Lightness Vincent huyu anasema hatasumbuka. Huu wimbo nimeanza kusikia zamani sana. Ni kwamba historia ya huu wimbo ulikuwa ni kwenye vitabu. Ni wimbo wa vitabu, lakini una maneno mazuri sana. Kwa hiyo Lightness Vincent yeye akaamua kuimba huu wimbo. Na sijui kwa nini aliimba huu wimbo kwamba hatosumbuka kwa sababu Mungu ni baba yake kabisa. Na anaelezea vitu vingi humu. Unajua, anaelezea kwa nini labda Mungu ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini anawalisha.
Wanalisha.
Je, mimi kwa nini nisaulike au kwa nini basi Mungu ni baba yangu. Na sikia anaimba hapa. Anasema maua yote anayavika na ndege wote wa anga chakula chao wanapokea.
Lakini kakaangu Jafet, wacha nikwambie kitu. Unajua mwimbaji anapotoka kuimba kitu tayari kimeshakuwa katika historia ya maisha yake, ama ana ujumbe labda ameingia zaidi kwenye jamii, ameona kwamba jamii pia inahitaji kitu fulani. Kwa hivyo hata tukimwita huyu mtu aje tuambie nini dhamira kabisa alichokiona ni ya kwake yeye ama kwa ajili ya jamii yake ambayo inamzunguka.
Mimi nafikiri Lightness Vincent ameimba kwa ajili pia ya jamii na watu wanaosumbuka. Siku moja nitamtafuta alafu tutaelewa kwa nini aliimba huo wimbo, mpenzi msikilizaji.
Yes, tutataka kujua vitu vingi kutoka kwake.
Wala tuendelee kumsikiliza Lightness Vincent.
Yes.
Sisi tunaelewa wengine desert tunaelewa ni jangwa.
Oh my God, desert, yani sio desert ya jangwa, yani vitu special sweet sweet, yani vile.
Unaelewa? Okay.
Na Yesu umenielewa sasa.
Hapo sasa nimekuelewa.
Asante.
Kumbe ni desert.
Yes, ni sweet, yani vitu umeshamaliza kula lakini unataka digestion yako iwe vizuri, na ndio maana tunakupatia mziki mzuri ili umetoka chakula kupata chakula pale kanisani, sasa unashushia na hiyo dessert yako mwenyewe, kama ni coffee, kama ni keki, kama ni sweet yoyote, lakini unajisikia kwamba weekend yangu leo naikamilisha vipi leo. Yeah.
Hakika mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu cha Swaib FM Nuru Halisi, ni dakika 38 toka ilipotimu saa 8 kamili ya mchana. Ni Jumapili.
Mi nabarikiwa, sijui wewe mwenzangu, mi nabarikiwa na msikilizaji, sijui huko nyumbani na wewe unajisikiaje. Mi nabarikiwa.
Kuna vitu vitamu lazima mtu unabarikiwa kabisa. Vitu vinavyopigwa hapa sio mchezo.
Yes. Na ujumbe hasa nabarikiwa na ujumbe kwa sababu yani I don't know how can I explain, sijui nieleze vipi, lakini na ujumbe katika hizi nyimbo mi naisikia kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Sijui msikilizaji na kakangu Jafet hapo ulipo.
Hata mimi mwenyewe naamini mpenzi msikilizaji anabarikiwa kabisa pale alipo. Hata mimi mwenyewe nimebarikiwa, nabarikiwa na vitu hivi ambavyo unajua hawa ni watu ambao wanakaa chini, wanatafakari.
Yes.
Nafikiri Roho Mtakatifu anawasaidia kabisa kutunga hizi nyimbo, maana utungaji nao ni kipaji.
Yes.
Kabisa.
Kana mtu unakaa unatunga nyimbo kama hizi sio kitu cha kawaida, Christopher.
Alafu yeah, alafu wacha nikwambie, huwa napenda sana kuimba lakini kwenye kutunga mwenzako nakuwaga mgumu sana.
Kwenye kutunga na kwa ngumu, ila kuimba unapenda.
Mgumu. Napenda sana niimbe lakini na pia nina imani kwamba pia nina sauti ya kuimba lakini sijui kutunga.
Sasa wewe
Watu tunaachia wenyewe kina kaka yetu Jafet waendeleze hiyo kazi yao walioitwa.
da amna, mimi naamini ukikaa chini ukitulia kabisa unaweza kutunga nyimbo. Mpenzi msikilizaji, kuna vitu vitamu ambavyo tunaenda kuwaletea kabisa hapa katika studio zetu za Swahiba FM. Kuna vitu vipi ambavyo tunaviandaa, kuna album mpya ambazo zimetoka tunazifuatilia ili tuweze kuzipata. Kuna album mpya imetoka ya na Angel Benard ambayo tunafuatilia ambayo ni mpya.
Imetoka last week ama
Tumeona Instagram, nimeona tu kwenye Instagram amepost inaitwa mbona wimbo unanitoka huu? Lakini
nikupatie muda basi wakati unafikiria ili msikilizaji na yeye ajue kwamba ni salama, ni salama.
inaitwa Ni Salama, Ni Salama, Ni Salama, Ni Salama.
That's good.
Nimeona ni wimbo pia wa kitabu, lakini ameufanya vizuri. Ni mwanadada ambaye mimi mwenyewe nampenda. Ni mwanadada ambaye mimi mwenyewe namkubali sana katika mziki wa gospel.
Angel Bernard.
Pia nimeona posts kuna post nimeona kwa ameingia kwenye mashindano ya kuna music ya sijaona, sijasoma vizuri pale, nilipita tu, lakini nikaona kwamba ameingia kwenye mashindano ya mziki wa gospel akiwemo anashindanishwa na watu wakubwa, na nimeona pale anashindanishwa na Rebecca Malo, anashindanishwa na
Mimi najua Angel Benard namuona kimataifa sasa hivi, uimbaji wake ni wa kimataifa, maana hata ukiingia kwenye YouTube ukifuatilia nyimbo zake zipo katika ubora mzuri sana, pictures na location.
nimeona pale anashindanishwa na watu wakubwa na ikiwemo na Rebecca Malope wa South Africa.
Ndo nakwambia sasa, ndo mwimbaji sasa hivi namuona kimataifa zaidi, na hapo hiyo ni mwanzo tu. Baada nakupa kama miezi kadhaa au tathmini ya miezi kadhaa namuona katika level nyingine.
Lakini unajua nini Chris?
Yes.
Unajua kuna changamoto katika muziki wetu wa Tanzania.
Yeah.
Muziki wa gospel wa Tanzania, niseme hivi, muziki wa injili wa Tanzania. Unajua sisi wa Tanzania tunaikubaliaga sana misemo ambayo tunaiweka na katika Kiswahili chetu. Kwa wanasema kuwa nabii aheshimiwi kwao.
Kivipi labda? Mimi sikubaliani na hilo neno. Sikubaliani na. Unajua juhudi yako ndio itakufanya wewe ufike pale ambapo unataka kufika.
Au niseme kitu kwamba unajua Watanzania wanapenda kitu katika miziki ya amsha amsha. Unajua uimbaji wa dadangu yule ni mzuri sana, ni wa mbali, ni wa western zaidi.
What?
Najua ni western zaidi, lakini sasa ukiangalia miziki ya Kitanzania ambayo Kitanzania, wewe ukitaka kujua kama Watanzania, ukipiga hata wimbo wa kuabudu hapo nini watakuangalia tu wanakutizama, lakini ukipiga nyimbo kama ile dadangu yule Malkia wa nyimbo za Injili Tanzania, ukipiga nyimbo kama zile wanainuka.
Aha. Rose Muhando. Eh? Utamu we, utamu.
Zile wanainuka. Hiyo pia ni changamoto nimeona. Unajua nilikuwa naongea na mwimbaji mmoja Elikana Mbuya. Elikana Mbuya alikuwa pia ameenda sehemu katika mkutano kuimba nyimbo zake zile, naye jamaa anapenda nyimbo zile nini za western sana. Akaimba nyimbo zile, lakini katika kuimba watu wanamtizama tu, lakini ni nyimbo zile zile gospel nini, lakini watu wakawa wanamwangalia.
Yaani wameshazoea ile watu kama ni sebene watu washuke pale, mtu anakwambia ndio unabarikiwa.
Akaniambia
Lakini
yaani akaniambia ndugu yangu Jafet, sikia nikwambie, mimi nimepata changamoto kubwa sana, imenibidi sasa nibadilike ili niendane na wao. Sasa na mimi sasa dadangu yule Angel Benard anaimba vizuri sana na mimi namkubali sana kwa sababu ni mimi mmoja ambao nakubali style zile ambazo anaimba. Na ninamkubali sana katika vocals na vitu vingine, arrangements na compositions yake.
Na pia Angel Benard anafanya vizuri sana nchini Kenya. Nchini Kenya yani katika competition za sasa hivi yuko vizuri sana.
Ni kwa sababu wengi wanakubali, Kenya wanakubali muziki aina yoyote tu.
Yeah. Anafanya vizuri sana Kenya.
Tunaelewa, lakini Watanzania tunakubali amsha amsha.
Sio wote.
Sio wote.
Mimi nachokuambia kwamba kama mwanamuziki mzuri unayejua alama za nyakati, unaweza kuingia in deep na kujua sasa mimi nifanye nini, kwa sababu mtu kama msikilizaji huwa hapendi kupata kila siku hicho hicho, anapenda kupata kitu kipya. Na watu wengi wanamuziki wetu ama waimbaji wetu wa nyimbo za Injili huwa mara nyingi wanang'ang'ania pale pale tu. Sasa mtu na msikilizaji huwa anamchoka, anataka kila siku. Kama umeingia kwenye masuala ya R&B, piga R&B, lakini unabadilisha pia na nyimbo, yani unachanganya, unakutana na watu tofauti tofauti. Mimi napenda, kwa mfano, mimi napenda muziki wote, lakini ule wenye mahadhi ya Kiafrican, African tradition song, mimi ndo hapo ndo unanifikisha.
Western vipi?
Si sana.
Sasa Angel Benard ni western.
Napenda uimbaji wake kwa sababu unanigusa.
Basi ni western sasa, ni western, ushakubali western.
Unanigusa. Na ndio maana nakwambiaje, napenda muziki au napenda nyimbo tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti. Lakini haswa zile ambazo zinanigusa mimi, African tradition song. Yaani zenye mahazi na mwenendo wa Kiafrika zaidi. Yaani ndio hapo ukitaka uniguse mimi Chris.
Yaani hata kama nakula basi naweza nikaacha chakula lakini nikusikilize.
Mimi moyo wangu unapenda ujumbe.
Na ujumbe mbio.
Sitaka hata ni
Ni mtazamo wako. Mimi nauheshimu sana pia.
Dakika 44 toka ilipotimu saa 8 kamili, mpenzi msikilizaji, tunaendelea kuwa na maelezo zaidi. Kuna vitu vitamu vitamu ambavyo tunakuletea laini, wanasema ni vitu laini, unaendelea kushushia
Kabisa. Inaitwa weekend mororo hiyo.
Weekend Mororo.
Yaani unamalizia kabisa weekend yako na ukipata ujumbe mzuri kupitia katika uimbaji wetu na neno la Mungu kwa ujumla pia.
Pia nimesahau kuwatakia heri ya mwanzo wa mwezi wa 10, sawa?
Mwezi wa 10. That's good.
Happy new month, happy new month wapenzi wasikilizaji. Nimesahau kwa
Hiyo na mimi naomba nikwambie, naona kama umekuja na kitu kipya hichi ambacho kama surprise fulani.
happy new month, happy new month.
Kwa hiyo kila mwezi utatuishi. Swali, kila mwezi utatuishi.
Ndio.
Ai, Jesus Christ, oh my God. Yaani naona kama yani kama nahisi kama kutetemeka fulani hivi. Yaani najiuliza kwa mwenyewe, happy new month.
Hiyo imekuwa happy new month.
How come happy new month?
Inakuja.
Inakuja.
Inakuja ya. Si ishakubali watu na watu wote, ishafanya tu inakubali.
Asante, mimi nikushukuru mpenzi msikilizaji, lakini pia wewe endelea kufuatilia na kutufuatilia zaidi kupitia YouTube yetu channel, na pia nikushukuru kwa wote wale ambao wanatufuatilia kule na wenye kushare, kulike na kucomment na kutupa pia mawazo. Pia tunaheshimu sana mawazo yako na pia tunayafanyia kazi zaidi.
Ah,